Mvutano baina ya China na Marekani, lakini vita vya huko Ukraine na mfumuko wa bei ulimwenguni umesababisha mataifa mengi kufanya manunuzi ya kiwango cha juu cha silaha kuvunja rekodi. Kwa nini haya yote yanatokea? Basi ungana nami nikujuze kwa mapana juu ya hili. Kutokana na mivutano inayozidi kuongezeka ulimwenguni ambayo kwa kiasi kikubwa inadaiwa kusababishwa na Marekani, nchi nyingi sasa zinataka kujilinda dhidi ya Wamarekani. Lakini pia mvutano ambao pia unaisababisha China kuhakikisha inaongeza bajeti yake ya kijeshi inayafanya mataifa mengine nayo kutafakari jinsi ya kuongeza bajeti za kijeshi katika mataifa hayo. Moja kati ya nchi ambayo ilitangaza mapema mwaka uliopita ni Japan, ambayo haikutaka baada hata ya vita vya pili vya dunia kujiingiza kwenye manunuzi ya silaha nyingi katika nchi hiyo. Sasa nayo inataka kujiingiza katika ununuzi wa silaha nyingi kutokana na kile kinachotajwa kwamba ni mvutano uliopo baina yake na Uchina. Lakini katika ripoti ya kila mwaka ya taasisi ya kimataifa ya utafiti wa masuala ya amani mjini Stockholm, SIPRI inasema bajeti za kijeshi zilizoongezeka kwa mwaka huu ni asilimia 3.7, na hii ni kwa mwaka 2022-2023 kulingana na manunuzi ya mwaka uliotangulia. Mtaalamu aliyeshiriki katika kuandika ripoti hiyo, Nantian, amesema kwamba nchi zilizoongeza manunuzi ya silaha bila kujali hali ya kiuchumi ni mbaya au ni nzuri. Baada ya Urusi kuivamia Ukraine, nchi nyingi za Ulaya zimekuwa zikiongeza bajeti zao za kijeshi, lakini pia kutokana na vitisho kutoka kwa Marekani, lakini kuanzishwa kwa migogoro mingi pamoja na Marekani, ambayo imepelekea China kujikita zaidi kuhakikisha inajilinda, imepelekea hofu kwa mataifa mengine kuhakikisha sasa yanajilinda ipasavyo kwa kununua silaha nzito na nyepesi. Hata hivyo, mwaka 2014 wengi wametazama historia baada ya Urusi kuchukua kisiwa cha Ukraine cha Crimea sambamba na kuunga mkono waliojitenga mashariki mwa Ukraine. Nchi wanachama wa NATO zimeamua kuongeza matumizi ya kijeshi kwa asilimia 2 hadi mwaka ujao. Licha ya manunuzi ya silaha kufikia euro trilioni 2 duniani kote, kiasi hicho kinawakilisha asilimia 0.1 ya pato la ujumla. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, India, China na Israel zimekuwa zinaongeza bajeti zao za kijeshi katika kipindi hicho, ambapo China iliongeza bajeti ya ulinzi kwa asilimia 63, India kwa asilimia 47 na Israel kwa asilimia 26. Hata hivyo, mfumuko wa bei umesababisha kupungua kwa bajeti za kijeshi kulinganisha na uwiano wa tija ya kiuchumi. Uwezo wa kununua umepungua kutokana na kupanda kwa bei za bidhaa za mahitaji ya kila siku, na hivyo wengi wakajikita kuweka bajeti zao katika ununuzi wa silaha na kusahau kwamba kuna manunuzi mengine ambayo yanahitajika katika mataifa yao. Hii limesababisha kuyumba kwa uchumi kwa mataifa mengi ulimwenguni, hasa yale yaliyoongeza bajeti za majeshi yao, na mataifa mengi yanayotajwa ni yale ya NATO pamoja na maeneo ya Pacific. Kuongezeka kwa bei ya bidhaa maana yake ni kuongezeka kwa bei ya ndege za kivita. Ripoti ya taasisi ya utafiti wa masuala ya amani SIPRI inabainisha hali hiyo. Kupanda kwa gharama za maisha pia ni tatizo kubwa nchini Ujerumani. Kutokana na vita vya Ukraine, jeshi la Ujerumani limetengewa euro bilioni 100 zaidi katika bajeti yake. Matumizi ya kijeshi si kununua silaha tu. Kuongezeka kwa matumizi kunajumuisha pia kutoa msaada wa kijeshi kwa nchi nyingine ambayo umefikia kiwango kikubwa kutokana na vita vya huko Ukraine. Kulingana na utafiti, Marekani pekee imeshatoa msaada wa dola bilioni 47 kwa nchi ya Ukraine. Lakini mnamo mwaka uliopita Marekani ilitumia dola bilioni 877 kwa ajili ya ulinzi. Kiasi hicho kinawakilisha asilimia 39 ya bajeti ya kijeshi ya dunia nzima. China inashika nafasi ya pili kwa matumizi ya dola bilioni 292, ambapo wataalamu wa masuala ya kijeshi pamoja na wanasiasa wa Marekani wanatahadharisha kwamba China inaziba pengo la kijeshi kati yake na Marekani. Hata hivyo, nchi hizo zinalenga shabaha tofauti za kijeshi. Baadhi ya wachambuzi wanasema pengine China imefanya hivyo kutokana na zile kashikashi ambazo inazipata kutoka kwa Marekani. Kwa wale wanaofuata matukio ya kiulimwengu, kuna uwezekano kwamba kuongezeka maradufu kwa ulinzi hakushangazi. Vita vya pande zote vya Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo ndio Ulaya huvitaja kwamba vimezingatia upya bajeti zao za kijeshi, ambapo tangu makombora ya kwanza ya Urusi kushambulia miji ya Ukraine mwishoni mwa Februari 2022, nchi baada ya nchi zimetangaza matumizi mapya kutumia kama vile mablanketi ya usalama, njia za ulinzi kati ya wanachama wa NATO. Muungano wa kijeshi wa Euro-Atlantic unaojumuisha nchi nyingi za Ulaya zimekuwa zikiongezeka tangu angalau mwaka 2014. Hapo ndipo Urusi iliposhambulia Ukraine ikinyakua rasi ya Crimea kinyume cha sheria na kuunga mkono wanaojitenga katika sehemu ya upande wa mashariki. Hata hivyo, tishio la Urusi kwamba pesa hizi zote zinakusudiwa kukabiliana, hata hivyo haijatokea kwa kutisha kama ilivyofikiriwa kwanza. Ukweli hadi sasa Ukraine imeweza kukabiliana na majeshi ya Urusi kwa kutegemea majeshi ya Marekani na Ulaya ambayo kinadharia ni bora zaidi kama ambavyo watu wenyewe wa magharibi wanavyotaja, ingawa kwa kiasi kikubwa kwa kujumuisha nchi zao za NATO na baadhi ya nchi ambazo hazipo katika NATO lakini zipo katika Umoja wa Ulaya, ndipo ambapo mpaka sasa zaidi ya nchi 30 zimepambana na Urusi bila kupata matokeo chanya, na Urusi inatajwa kuongeza mapambano na kuhakikisha kwamba inashambulia maeneo mengi zaidi kwa kutumia silaha za aina tofauti tofauti. Urusi inasema kuwa matokeo duni kwenye uwanja wa vita ambao ilipata NATO na mataifa mengine yanayounga mkono Ukraine hayakuweza kuleta madhara kwa upande wake. Na vita hivi Urusi iliamua kuingia moja kwa moja Ukraine ili tu isiweze kushambuliwa, na hiki ndicho ambacho kimefanya Urusi kuwa salama hadi wakati huu. Lakini pia NATO imeshindwa kwa kiasi kikubwa kurusha makombora moja kwa moja katika ardhi ya Ukraine kutokana na kile rais wao Vladimir Putin alichosema kwamba yeyote atakayethubutu kurusha kombora ndani ya ardhi ya Ukraine basi atakiona cha mtema kuni. Urusi inaweza kuwa na matokeo mazuri katika uwanja wa vita baada ya kuteka maeneo mengi zaidi, lakini katika miundombinu ya kidigitali inadaiwa kwamba gharama ya juu inatumika sana kwa Urusi, hata kwa nchi nyingi za Ulaya. Ni kweli kuhusu jinsi ya kuimarisha nyanja zote za ulinzi, alisema Nantian, mtaalamu aliyetoa ripoti hiyo. Aidha amesema kwamba matumizi ya juu ya kijeshi ni ishara ya kuizuia Urusi na matokeo yake ni kuharibika kwa uchumi wa nchi nyingi za Umoja wa Ulaya pamoja na zile za NATO. Hata hivyo, wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba pengine baadhi ya nchi zinaihofia nchi ya Uchina ambayo kwa kiasi kikubwa inatumia asilimia 63 katika fedha zake kuzingiza katika jeshi. Kadhalika kuibuka kwa BRICS ambayo imekuwa tishio kwa namna moja ama nyingine, lakini jinsi Urusi ilivyokuwa na ushirika na baadhi ya mataifa kama vile Iran lakini na Korea ya Kaskazini kunaibua hofu kubwa kwa mataifa ya Ulaya na hivyo kuongeza bajeti zao za kiulinzi, jambo ambalo linasababisha changamoto nyingine ambayo hawakuitarajia ya kuyumba kwa uchumi wa nchi zao. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.